Kunako siasa kunani?
Kumezuka tabia, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ana matatizo, mwenyekiti wa kijiji ana matatizo. Hatumchukulii hatua sasa, tunamvizia wakati akigombea, ndio tunaandika mwizi wa mashamba huyu, anachukua wake za watu huyu, ana tabia gani? Mbona hatukuanza kumsema mapema?
Ala, kumbe wapo wanaopitapita kuwania ubunge.
Acheni kuchochea watu kuanza kupitapita kule kwa sababu tu alikupatia shilingi 10,000, shilingi 20,000. Neo mwene yuho mwene kelele ulu. Mako yoleni kwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye kulingana na taratibu zetu za chama zinavyotuelekeza.
Lakini mtakao thubutu mtanitambua.
Nawahakikishia hamtatoboa. Na mimi niliwaambia, nafikiri siku zote nawaambia, niliwaambia kwamba mimi sio mwenyekiti ambaye naweza mtu akanichukua akaniweka mfukoni. Narudia tena, hicho kitu hakijatokea. Na naomba mniambie labda
Una jambo basi funguka.
Jambo moja zuri kabisa, wana Misungwi, kwa kweli sasa mmepata mwenyekiti wa chama wa wilaya na mmeshaanza kuona anavyotema cheche. Kweli sio kweli? Sasa mimi nawapongeza sana wana Misungwi.
Ukitaka kujua, tunakipigania chama usiku na mchana.
Nitafanya kazi pamoja na nyinyi usiku kucha, mchana kutwa, lakini nikihitajika Zanzibar noja mama, nikihitajika Mbeya noja tu, lakini nyumbani kwanza. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, nina imani hapa tunaongea na viongozi.